Alimalizia na Waisraeli. Tufungue, tutaanza somo. Andiko letu la kwanza ni Deuteronomy chapter 1 verse 9. Ni kama leo tuko hiyo hiyo siku, mwezi huo, siku hiyo. Hatutasoma sana hapo, ninakuonyesha tu there where we are standing, na nitakuonyesha the second place tumesimama siku ya leo, Jumapili hii ya tarehe 9 mwezi wa 11, ni kama mfano wa mahali Musa alisimama katika Deuteronomy chapter 1 verse 9 na Joshua mbele, Joshua chapter 5 I think ni verse 20 kitu hapo, nitawaonyesha, tutaenda hapo. That's where we are standing, and then tukuje briefly kwa somo letu. Vijana walikuwa wanakutana hapa after services, but tulikuwa tupange na Mavo Sunday akawa ameenda. Kuna kitu nilitaka tupange kuboresha. So vijana, si kwamba hatujatangaza, kuna mambo tulikuwa tukutane na Mavo after. So tutakutana ndio tuweke mambo and then tutawatangazia kuanzia Sunday, maana leo sidhani mtakutana juu ya hii leo. So kuanzia Sunday tutawaambia vizuri, tutakuwa tumeongea mambo kadhaa ya hizo mikutano. Evans, sasa hii Evans anajua huku ni kwetu. Hii unaona anakuja kutoa ni ya huko kwetu. Walikuwa huko kwa George wakihubiri, wakiingia hapa jioni niliwaona kulinyesha wakiwa huko, ilibidi washuke wasukume gari walikuwa nayo. Mimi sisukumwangi. Maana Bwana wabariki kanisa kwa ajili ya X-Trail ni four wheel. Sasa mimi nakanyaganga ndio unaona iko tu na matope nikifika, but sasa mimi ni miguu mahali labda niliingilia kwa gari. But hivi karibuni tunamaliza, maana tutaweka makonkriti hapo nje. Mungu akitujalia tutaweka makonkriti hapo, sasa sitakuanga na matope nikija. Na mama naona yeye ametoa kitambo yake iko very, anabebanga saa ingine tuwili. Mimi sasa niko na nimevaa moja namaliza nayo siku. Yeye saa ingine anaweka kwa paper bag mahali, akitokea huku kwa lami huku town anajiweka, anajipanguza na anaweka. Basi Pastor Mreithi, kuja utusalimie. Kuja, kuja, kuja. Patrick Mreithi ndio huyu. Patrick Mreithi ndio huyu. Amen. Asante. Amen. Salimia watu na uwaambie unakuanga wapi. Emmanuel ndiye anasabingi huku na wewe uko wapi?
Amen. Askofu, baba askofu na wachungaji wote na wazee wa kanisa na watu wote, hamjamboni.
Hatujambo.
Bwana apewe sifa. Amen. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nilikuwa hapa tena na nikawaelezea pia, ni baba askofu ndiye hakuwa anajua. Haleluya. Nashukuru Mungu ni kwa sababu nimekanyanga hapa, nimekanyanga nyumbani. Niliwaelezea hizi tiles ni sisi tuliweka tukiwa na akina Mutua na wale wengine walikuwa wakati huo. Bwana apewe sifa. Ninashukuru Mungu kwa kukuona, kwa sababu ninaona wale wote tulikuwa na wao wengi wako. Mungu awabariki sana na watende mema. Mimi nakuanga kule Embu na niliwaelezea bado ninaendelea na masomo pale Limuru ya theology na baba askofu na graduate tarehe 5 December.
Amen.
Amen. Kule ninasoma na Baptist. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo tutakuwa pale St. Paul, hapo ndipo tutakuwa tuna graduate. Na Mungu awabariki zaidi. Na baba yetu Mungu akubariki, hapa ni nyumbani.
Amen. Amen. Asante. Huyu ndiye alikuwa treasurer tukiweka tiles. Ndio tulikuwa tunapatia pesa ya kuweka tiles. Wakati huo tulihamisha, hatukuwa tunapatia Wahome.
Patia Mreithi wakiwa na Modesta ambaye alienda kuwa na baba, ndiye alikuwa chair, and then Juma akawa ndiye secretary, and they did a very good job. So unaona kanisa vile iko, walituongoza vizuri, we appreciate them. Wachungaji wetu pia wamekuwa waaminifu, tunawashukuru wachungaji hapa. Tuko na wachungaji wa nguvu, situpigie Mungu kwa kutupatia wachungaji. Amen. Wapigie makofi mazuri, wapigie makofi mazuri. Kitu hujui, kitu hujui, kitu hujui. With this pool ya wachungaji utahudumiwa na njia yoyote. Si lazima niweko ndio mambo ingine ifanyike. Wanakimbia na huduma, unaona wanaenda kwa kina George, wameenda Kiunduani, wameenda kwa Morei, hata kwako watakuja huko Embu. Na graduation sijui kama umetualika tukuja ama ni ile wanapeananga kadi moja. Wajua kuna ingine wanapima who comes, wanasema tumepeana tu slot mbili. Sasa ukienda na Mama Emmanuel slot zimefungwa. Hii hawapimi. St. Paul Limuru tarehe 5 tuende tusherehekee graduation ya theology ya mpendwa wetu. Bwana awabariki sana. Haleluya. Wachungaji ni kipawa, anahudumu huko, ndio sababu amua muoni, lakini mi hujua ako huko. And leo ameshiriki nasi. So tufungue Deuteronomy. Deuteronomy leo nitatumia basic English, so usijali ula anasoma, nitakuwa nakuambia vile inasema kwa basic English. Deuteronomy ni kitabu cha 5 katika Agano la Kale ama katika Biblia. Ukifungua Biblia yako, kitabu cha kwanza ni Genesis. Nitakuanga naita Kingston, nitakuwa naita Timo, nitakuwa naita Emmanuel, nitakuwa Emmanuel wamesafiri kiasi, nitakuwa naita lakini wakiwa, nitakuwa naita Esther, anatusomea chapter mzima. Na anatuambia vile vitabu vinafuatana. Kuna watu niliona, nilikuwa mahali, imagine, na isiwe hivyo jamani, mchungaji anaenda kwa table of content ya Bible ndiye akute Joel ambaye nataka kuhubiri iko wapi, na ananiinterpretia kwa kilugha yao ya Kikamba. Sasa ninasema tufungue Joeli. Anaenda, ninaona maana tumesimama tu hapa na hapa, naona anaenda table of content. Nikasema mchungaji, iko kitabu cha ngapi kwa Bible? Anza Genesis, enda Exodus, enda Leviticus, enda ni kitabu cha ngapi? Enda hapo inafuatana na nani? Ndio aende haraka. Sasa tukianza mtu uende content, tutaisoma kwa hiyo lugha, maana ni yeye alikuwa asome. Kwa hiyo mimi nimefungua tu. So nimekuonyesha ni kitabu cha 5 from Genesis, Deuteronomy, Exodus, sorry, Leviticus, Numbers, and then Deuteronomy chapter 1 verse 9. Mahubiri yetu haiko hapo, tunasoma tu ujue leo, siku ya leo. Hii siku tumetangaza ni shukrani kwa Mungu. Hii siku ni kama hapa mahali walifika, wamesimama hapo, wako tu a few kilometers, a few steps waingie kwa ile ahadi ya Mungu. Wako just a few waingie kwa kile they have been waiting for 40 years. They have been waiting for. They are just about to get it. And then Moses stood, akaanza kuongea. Leo ni kama siku ya kumbukumbu. Na leo it's not about Thanksgiving too. Tutaona it's about being accountable. Nitawaeleza. Thanksgiving si kushukuru.
Tunafanya vile huwa tunafanya na nikapata stop. It's not about just kuinua mikono na kurukaruka na kusema asante. Ni being accountable, ni kutoa hesabu. Wakati walisema ni Ebeneza, walimwambia umbali huu umetufikisha. Ni being accountable ya steps Mungu amekulete, si kushukuru tu, ni being accountable. Tutaona so wamesimama hapo, hebu tuone, maana siku ya leo kuna mambo mawili ambayo tunafanya. We are being accountable kwake, ametuleta, ametutendea. Number two, tuliomba akajibu, and then so we are coming to his gates with thanksgiving. But ya pili, kuna state anatutoa leo. Tunatoka jangwani, number one. Leo tunavuka kutoka kwa aibu hiyo maisha. Evans, utakuja baadaye, usiwe na shida sana Evans, kaa chini tu usikie neno. Matope nimebeba tu nyingi, utakuja baadaye. Si nimeeleza mkiona, si unajua tu. Si hata kwako tukiingia tukiwa tumetoa huko nje, si tutaingia na sasa si kutoa viatu, tungetoa. Evans tulia, amen. Naona anataka kutafuta kitu tena, atafanya baadaye. Mshaelewa. Wewe na huyu naye anakanyaga kanyaga mitope hapa kwa tiles. Hata kwako nikikuja na umeweka mkeka, sitoangi viatu, uwe ready, sitatoa, sitoangi viatu. Nilianza kutotoa viatu kwa Mama Nduta the late. Hiyo ushuhuda msha nini mwenyewe alishuhudia siku nyingi. Mimi na Pastor Julius Irungu. Irungu ni Redeemed ile ya maji, alikuanga hapa kama mzee wangu. Sasa sisi tukaenda kutembelea mshirika, hakuonekana kanisa siku kadhaa. After service naambia Julius tuende tuingie tuone huyu mshirika wetu mpya. Sasa ni Sunday kama tatu kulienda aje? Tukaingia kwake hapo tu, kwake hapo, hiyo nyumba yake hiyo. Sasa tukakaa, mama ameko so excited, mzee akaingia. Thank God mzee aliokoka finally, akaingia Baba Nduta, akaingia Njihia, akaingia. Sasa mama akaanza kumuintroduce, huyu ndiye pasta wetu na huyu ndiye mzee wa kanisa. Akamwambia jina, mimi jina, na huyu ni mzee wetu wa kanisa. Mzee akasema namjua, si wewe ni wa Kiminje na ni Kanyanjwa, nafikiria ni Kanyanjwa baba yako, si wewe ni wa Kanyanjwa, wewe ni wa huko tu Murang'a. Wakasema wewe unatoka, kuna hiyo village natafuta hiyo jina, maeneo ya Karati ama vile, sijui kama kuna majina kama hiyo. Huyu namjua ni baba yake hata na nani. And then mama sasa na kasema tumekuja na. Mzee akaenda kwa hii mlango ya sasa bedroom iko hii, si hii sitting ya mama kwa mama Nduta, hivyo hiyo room tu hiyo unaona hapo hapo tu amekuwa tukimlaza. Mzee akaenda akasimama kwa hii mlango, akatoka mlango, alikuwa anaongeleshwa akiwa mlango hapa, mlango ya kuingia kwa main house hapo kwa hiyo room. Akapita akasimama mlango ya kuenda, nafikiria ni huku nyuma, hii second room na ndio bedroom nafikiria iko. Akiwa hapa akasema, nikirudi nikute mmeenda, nikirudi nikute mmeenda. Sasa mimi na kila mtu anakuanga na kaujinga kake, hata tutisha hata nini, Akaenda akaingia ndani, akitoka ako na sword ile ya Masai Njora. Kasema, nilisema nikikuja bado mmeketi nje. Mama akatuambia, Mama Nduta akasema tokeni tafadhali. Tukitoka sasa viatu ziko hapo nje. Kwa nini sitatoa nikiingia kwako? Hapo ndio niliachia kutoa viatu. Kama si kwetu, hata kwetu naingia nazo, nitaweka huko, tunaweka, lakini nitaingia. Akatufuata hapo sasa, tunatoka tuvae viatu hapo. Akasema msivalie hapo. So tukabeba na mkono nje huko, tukabeba na mkono tukaenda nje huko nje tuvalie huko. Julius alikuja hapa akawa anaambia watu tulivalia viatu nje ya gate. Manyumba zingine tumeyaona. Sasa huyo mama ndio huyo amekuwa kiongozi wetu. Mzee wake akatuita tukamwombea wokovu na Pastor Labuta, John Labuta, akaokoka. Only that alikuwa akaenda mbele. Hata Nyabuti Isabella mhubiri huyo faya tumemtembelea sasa, amekuja tukaenda hapo Santoni Nyabuti. Tuko na Julius sasa na mzee mwingine anaitwa Wekesa. Bene alituambia kuhusu Wekesa. Mzee huyo sasa tumeenda kuona Nyabuti, kutembelea Nyabuti after service masaa 9 hivi. Tunafuatilia yeye. Nyabuti akaja akaitwa, alikuwa kwa bedroom, ni kama alikuwa amelalalala hapo. Akaitwa, kuja usalimie pastor wetu na mzee wa kanisa. Kakuja akasimama hapo kwa mlango ya bedroom, hakukaa. Akasema, nyinyi ndio wale mnaendaga kwa kuchukua bibi za watu mkijifanya mmeenda kuwaombea. Tokeni hapo. Tulitoka with experience tuko nayo na Baba Nduta, tuliondoka. Imagine Nyabuti anaweza niita nimuombee akiwa na need, na anaamini leo Kitengela hiyo plot wanaishi ni mimi, wakinunua nilienda kuidedicate, mjengo ni mimi nimeenda kudedicate na kufungua. Aliamini finally, nikiomba Mungu ulisikia. Na ni rafiki hata as we speak sahi, nikimwambia usiende njia fulani hatafanya. He respects me. What I'm saying, those are experiences. So sitatoa nikija kwako unielewe. Leo umejua kwa nini usianze sasa. Kwani utaniosha miguu aje? Hiyo ndio njia unaoshanga miguu yangu. Ndio unaosha miguu ukitoa vile Evans ameniosha miguu. Evans, Mungu akubariki kwa kufanya hicho kitendo, ni kama kuniosha miguu vile Yesu aliosha miguu. So Bwana awabariki. Guza mtu mwambie we are standing beyond the Jordan. And leo aibu zinaondolewa. Aibu, hatutaenda mwaka mpya na aibu za mwaka huu. Hebu tuone verse 9 tusomee. Simu ilizima, sikuchaji usiku, sasa ndio natumia haka kakitu. Simu ilizima ndio iko pale, nafikiria ikiendelea, but hatuta. Verse 9, nani anatusomea? Ehe.
At that time I said to you,
Huyu ni Moses speaking, eh? Endelea.
you are too heavy a burden for me to carry alone.
Ehe.
The Lord your God has increased you. Sorry, the Lord your God has increased your numbers so that today you are as many as the stars in the sky. May the Lord, the God of your fathers, increase you 1,000 times and bless you as he has promised.
Amen. Achia tu hapo. Ukienda nyumbani soma the whole chapter mpaka 10. Maana hapo Moses wrote kumbukumbu hapo. Akasema vile Mungu amekuwa na wao for 40. It was on which day? Ukisoma I think ni verse 1. Hebu soma verse 1. Verse 1 inatuambia ni siku gani na mwezi gani, ama si hiyo? So God tells them, kuanzia leo, may the Lord increase you. May God bless you abundantly.
And these are the words ya Musa kabla amalizane na wao. Ehe. Verse 1 inasema aje? On. Ndiyo hiyo.
These are the words Moses spoke to all Israel in the desert, east of the Jordan, that is, in the Arabah, opposite Suph, between Paran and Tophel, Laban, Hazeroth, and Dizahab.
Verse 3.
In the 14th year, on the first day of the 11th month.
First day of the 11th month, hii mwezi ilikuwa Saturday iliyopita. Hiyo siku ile ministers walikuwa wanakutana hapa, it was ili coincide hivyo, the first day of the 11th month. Leo tuko the ninth day of the 11th month. Na ndio umeona pale akiwaambia, may you are a heavy burden for me to carry. Hakuwa analalamika uzito, maana anasema the Lord has blessed you. Nilianza kuwaongoza mkiwa wachache, mkiwa hamuna vitu, mmebebana hivi, mkiwa hamjafikishwa umbali huu na Mungu. Kuna newsletter tutatoa, itatoka by December tukiruka mwaka. Kuna newsletter ya mambo ambayo imeendelea in the hizi miaka zimepita, tutaitoa maana inaendelea. Ukiwa na kakitu ka article ka kufundisha watu unaweza andika tukuweke hapo, tuweke. Kuna picha ya Marvin huyu Mavo iliyonivutia. Kuna picha ya Ng'ang'a akiwa amebebwa, mama yake akiwa amekaa in a place, amemshika, amemsimamisha Ng'ang'a. Kuna picha ya Mavo si ya huko nyuma kakiwa katoto sana, ni a few months tu alipigiwa tu kwa hii kiwanja hapa wakiwa na Jennifer na the late Mlinge. I think hiyo picha iko hivyo, wamesimama nyuma ya gari ya Mlinge. I don't know what they were discussing. Mavo amecheka. Mavo, come. We appreciate God for you. Kuja, kuja. Follow my footsteps, hakuna shida. Situmpigie kuru. We are appreciating God. Huyu si ule maestra alituachia, kalikuwa ndio hiyo kapicha sasa. Anakaa kama hii mkono yangu, si huyu. Haleluya. Sasa wakati huo ndio nilikuwa namuongoza. Saa hii is a very heavy burden to carry alone. I need people to carry him together, meaning something has happened in his life. Hallelujah. God bless you. Ninaweza ongea wengine agi pale kuna tupicha nimeweka hapo akiwa ndiye amejoin university ya KU. Nitaweka hapo, nitaweka ya wengine, nitaweka. Hey. Tuende kwa neno. Joshua chapter 5. Again tumesimama hapo. Joshua chapter 5. Joshua again ni kitabu kinachofuata Deuteronomy. Unaenda tu mbele yake. Tunasoma chapter 45. Kwa Bible zenu kuna mahali waliita Gilgal. So wamesimama Gilgal and Joshua ameambiwa instruction za kufanya. Wale mko na maandiko, juu sitaki tukae sana, nataka uchukue usome, soma verse 15, Joshua chapter 5 verse hapo kwa Gilgal. We soma Gilgal, si usome tu hapo hapo Gilgal ni 24 verse 24 nafikiria, hatutarudi 5 huko juu ya time. Joshua chapter 5
On the evening of the 14th day of the month, while camped at Gilgal on the plains of Jericho, the Israelites celebrated the Passover. The day after the Passover, that very day, they ate some of the produce of the land, unleavened bread and roasted grain.
Amen. Na hapo ndio Mungu alikuwa amedeclare, from today, behold, today I have rolled away the reproach of Egypt. Hiyo verse utaipata tu hapo verse 9. Hebu tusome kila mtu kwa Bible yako, maana hivi ndivyo itafanyika kwa maisha yetu. Egypt was a land where they were doing hard labor, struggling, working hard, lakini hakuna mshahara, maana ni slaves. They were slaves. So walikuwa na aibu ya kwamba however hard you work, you are only working for other people. Kuna kitu nikiomba, I saw this, ni kama watu wanafanya ichukuliwe either na serikali kwa taxation, ichukuliwe. Tax ni sawa tu, tuna support progress ya nchi, but haikuwa ichukuliwe, we work hard and then ichukuliwe tu, tunabaki sisi tukistruggle hata kununua chakula, maana walichukua. Whoever anachukua amechukua. Egypt ilikuwa hiyo, where you work hard but you can't show the returns. Reproach yao ilikuwa hiyo, you work hata na bidii but ni mateso tu na kupigwa na kutukanwa na you can't see, ni kama you are just wanakunyonya damu, economy inakunyonya damu. Wakaingia from Egypt wakaenda jangwani, maana ile reproach iko juu yao, aibu ya Misri bado wameibeba, haikutolewa wakati walitoka Misri, haikutolewa wakati wameokoka. Wametoka utumwani wa dhambi, lakini bado wako na ile aibu ya ulimwengu ule wa kidhambi, bado wako na aibu ya Misri ya kufanya, lakini hakuna matokeo, mazalio haionekani, ni kama utumwa. Wakaingia jangwani, from slavery to a desert situation, mpaka wakatamani maisha ya slavery. Aibu bado iko, wanasema heri Misri, tulikuwa angaa tunakula malenge kidogo huko, hata kama tulikuwa tunafanya ni watumwa, heri Misri kuliko jangwa. So they have gotten from one challenge ama problem, they get into another problem. Sasa wametoka na aibu yao ya Misri ya kufanyanga mambo na bidii, lakini haupati faida, haupati matokeo. Wakaingia sasa mahali sasa hata ni kukavu kabisa, haufanyi kazi ngumu, lakini hakuna kitu, ni ukame, ukame wa pesa, ukame wa chakula, ukame wa maji, ukame wa chochote, ukame. And then wameenda, Moses ameachia Joshua mahali pale nimekuonyesha Deuteronomy. Moses alikuwa anaondoka sasa, si yeye anawapeleka nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi iko mbele, but thank God wako tu a few steps kuingia, wako beyond Jordan. Hata washavuka Jordan, washavuka mto ulipart way, wakaingia, wako tu around Jericho. In a few steps Mungu ata hand over Jericho kama mji wa kwanza, na Jericho ikiwa mji wa kwanza, Mungu akawaambia wataichoma. Accountable.
Ndio mji wake wa kwanza kuingia. It is the first fruit city wanaingia kutoka jangwa. It's not about thanksgiving, it's about accountability. Hebu niguzie mtu mwambie kushukuru kunauza accountability. Mungu amekutoa Egypt, Mungu amekuvukisha Red Sea, Mungu amekuongoza jangwa terrible ambayo mlikosa maji na chakula, na nguo zenu ndio tu hazikuchakaa na viatu vyenu havikuchakaa. Mungu amewavusha Jordan, Mungu amewapigania vita kinyume na watu akina Gihon na amewapigania. Sasa mmevuka Jordan, mmefika mahali panaitwa Gilgal. Gilgal means aibu imeondolewa. Wakiwa Gilgal wakatairi. Wakatairi. Aibu ya Misri ilitairiwa. And then wakatairi, wakakula mazao ya kwanza, verse 10. Wakakula mazao, mana ikaskoma, maana ni chakula cha jangwa, hakikuwa chakula cha kawaida. Imepita sasa, wakuli wakakula fruits za ile nchi. Mji wa kwanza wapokea, land ya kwanza kuchukua ilikuwa Jericho. Wakachukua Jericho na muujiza, maana imelindwa. Wakachukua Jericho. Wakati wa aibu imeondolewa, wakachukua Jericho. Walipochukua Jericho, hawakuruhusiwa kujenga, hawakuruhusiwa kufanya chochote na Jericho. Walikuwa waidedicate kwa Mungu yote, total destruction. Jericho ni ya Mungu, amujengi hapo, tunaichomea Mungu, ni sadaka. Jericho ni sadaka kama shukrani ya kwamba at least tumesimama katika nchi ya ahadi. Wakaichoma, lakini wakasahau. A few years baadaye wakaanza kujichukulia, wakaanza kujenga, wakaanza kuwa na makao. Ilifika mahali mtu Joshua had to declare, hakuna mtu atajenga Jericho aishi huko, maana hiyo ilipeanwa kwa Mungu kama sadaka yake ya shukrani. Hakuna na mtu mwingine. Na akasema atakayejenga atajenga kwa mzaliwa wake wa kwanza. Kwa nini mzaliwa wa kwanza? Hii ndiyo city ya kwanza Mungu alitupatia. Hii tulipatia Mungu kama sadaka yetu ya kwanza ya hii nchi. Hakuna mtu, na kama mtu atajenga, mzaliwa wake wa kwanza pia ataenda. Kuna mzee miaka ilifuata akajaribu kujenga Jericho na ikafanyika vile Joshua alikuwa ametangaza. So Jericho ambayo iko leo ilijengwa very different place, si ile city. In fact it's kilometers kutoka ile city ya kitambo. Hii Jericho Yesu anaongea na Yesu akafika Jericho ni a very different city beyond pahali pale Jericho ilikuwa. So accountability, aibu inaondoka. Matthew chapter 25. Matthew chapter 25. Sasa hiyo ndio andiko ninaongea kuhusu accountability. Hebu ni verse what ile ninatafuta mahali inaanzia, mahali anasema the boss aliitana akapeana watumishi wake. Inaanzia verse, najua tunasoma mpaka verse 15, maana mahali nataka iko verse 15. Nafikiria iko kuanzia verse 10 ama Matthew ni New Testament, ndio kitabu cha kwanza kwa New Testament. Matthew tunasoma chapter 25 verse 18. 14, anzia verse 14, yes.
Again,
Again,
it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his property to them. To one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, and to another 1 talent, each according to his ability. Then he went on his journey. The man who had received the 5 talents went at once and put his money to work and gained 5 more. So also the one